Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala nabiyyina al-amin Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Hii ni majlisi ya 11 katika majalis za kitabu Bulughul Maram, na leo tunaanza na babu al-adhan, mlango unaozungumzia masala ya adhana. Na al-adhan katika lugha ya Kiarabu maana yake ni al-i'lam. I'lam, ukisema adhana maana yake ni i'lam, yani kujuza au kutambuza, kutoa taarifa ya kitu, ndo adhan. Na ilipokuwa watu wanakuja kuswali, adhana maana yake ni kutoa taarifa, kuambia watu waje kuswali. Na imekuja katika hadithi sahihi zaidi ya moja ikionyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kanu yatahayyanuna as-sala, kanu yatahayyanun, yani ilikuwa hakuna mfumo maalum wa kuitana kwenye swala, ilikuwa tu wanaangalia muda ukifika wanaenda, au wanaambia jamani, muda wa swala hivyo, hakuna. Wakakaa wakajadiliana. Kuna waliosema kwamba watengeneze kengele kama vile Manasara, kuna waliosema wafanye tarumbeta buku kama pembe puu, kuita watu wakisikia hivyo waje msikitini. Kuna ambao walisema wainue bendera, kuna ambao wamesema wawashe moto. Vyote hivi ni kutaka watu wakiona wajue kwamba muda wa swala umefika. Lakini mpaka wanamaliza ile majlis hawakupata muwafaka. Ndipo Abdullah ibn Zaid akaenda kulala. Alipolala akaona katika ndoto kwamba yeye amebeba kengele mkononi. Akamjia mtu anamuuliza, ma tahmilu biyadik, kitu gani unabeba mkononi mwako? Akasema kengele, naqus. Akamuuliza, atabiu naqus, je, unauza hiyo kengele, unauza? Akasema hapana, mimi siuzi. Akamuuliza, ma tasna'u bihi, unafanyia nini? Qala unadi bihi sala, naitia watu kwenye swala kwa hiyo kengele. Ndipo akamwambia, je, nikufundishe maneno aliyokuwa bora kuliko hiyo kengele? Akasema nifundishe. Akaambia, ukifika muda wa swala sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, adhana hii maarufu mpaka mwisho. Alivyoamka Abdullah ibn Zaid mbio akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia nimeota kadha. Wakati anamwambia vile Mtume, Umar naye atoka huko naye mbio mbio mbio, naye ashika kikoi chake aende akasimulia ile naye aliota, kumbe aende akamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona. Akakuta kwamba Abdullah ibn Zaid ameshafanyaje, kamshamtangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah ibn Zaid, qum wa'allimhu Bilalan fa innahu anda minka sautan, simama umfundishe Bilali kwa sababu Bilali ndo ana sauti kubwa kuliko wewe. Na hapa ndo wanachuoni wakasema miongoni mwa masharti ya muadhin awe na sauti kubwa, awe na sauti kali, hasa kipindi kile ambacho hakuna hizi microphone, hizi speaker hakuna, anakuwa na sauti kali kiasi kwamba inafika mbali. Bilali alikuwa ni jahur sauti, sauti yake ni kali. Kwa dalili mtu anasema fa innahu anda minka sautan, Bilal sauti yake ni kali kuliko wewe. Kwa Abdullah ibn Zaid akamfundisha Bilali. Na hapa tunapata majukumu, kugawa majukumu. Ndio funzo tunalipata hapa, kugawa majukumu na ile kafaa katika majukumu, ule ustahiki wa majukumu. Inawezekana kweli wewe masala unayajua, lakini mtu mwingine anafanya vizuri kuliko wewe. Mfundishe huyu ndo akafanye. Ukitaka ufanye kila kitu wewe hautaweza. Na hii ndio changamoto ipo kwa baadhi ya watu kwenye dawa, kwa baadhi ya mashekhe, kwa baadhi ya talabatul ilmi. Dauru inaweza ikagawanywa, lakini ataka yeye ndo kaadhini yeye, atakimu yeye, ataswalisha yeye, atapiga subhanallah yeye, atamswalia mtume yeye, ataomba dua yeye. Kwa nini pamekuwa na waadhini, pamekuwa na maimamu, pamekuwa na maamuma?
Tawzi'u al-adwar. Abdullah ibn Zaid na ndio hivyo, yani mathalan kwenye hii issue mfano ya darasa kusomesha, kuna watu wanaweza kaja kuhudhuria darasa wamesoma, sio kwamba hawajasoma, wamesoma, lakini tutakaa walimu wangapi hapa tusomeshe hii kitabu? Walimu wangapi tukae? Haiwezekani. Swala kuswalisha imamu, si kwamba nyinyi maamuma hamjui kuswalisha, mwajua, lakini kama haukuwekwa utaratibu patakuwa na vurugu, kila mmoja atanyang'anyia aswalishe yeye. Lakini pakiwekwa nidhamu na utaratibu, ataheshimiwa yule ambaye amechaguliwa kuswalisha watu, amependekezwa na kupitishwa. Kwa hiyo Abdullah ibn Zaid, kama ingekuwa jambo uanzilishi, anaoanzilisha jambo ndo anastahiki, ilikuwa muadhin wa Mtume awe Abdullah ibn Zaid, kwa sababu yeye ndo aliyeota, bali aliyemuona kwenye ndoto alikuwa ni malaika, kamuona malaika kwenye ndoto. Lakini Mtume hakuzingatia kwamba wewe ndio umevumbua, wewe ndio umeona kwenye ndoto. Kweli wewe ndio umeona, lakini wewe haufai, yani sio kipaumbele wa hili jambo, kwa sababu ni jambo linahitaji sauti. Mwambie Bilali ndio atoe adhana, kamfundishe. Oh, hamna, mimi ndo nimeona, mimi ndo nimeanzisha. Wewe ndo umeanzisha, lakini huliwezi hili, anayeliweza ni mtu fulani. Hilo natakiwa liangaliwe na lizingatiwe, na hilo ndo somo kubwa tunalipata katika hii kadhia ya adhana. Wanaitana muda, yani wanaambia yani hana sala, hana sala, umefika muda. Na kwenye Qur'ani imekuja kuzungumzia adhana kama na i'lam. Qala Allah Ta'ala fi sura Tauba, wa adhanun min Allah, wa adhanun min Allah wa rasulihi. Hii ni taarifa kutoka kwa Allah na mtume wake. Adhan, taarifa. Kwa hiyo adhana sio wito, ni taarifa kilugha, taarifa. Na kiislamu ni taarifa juu ya kuingia wakati wa swala kwa matamshi maalum, kwa matamshi maalum. Tamam? Okay. Al-i'lam bi waqti as-sala bi alfadh makhsusa. Hadithi ya 165 kwa mujibu wa kitabu changu, an Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih qala tafa bi wa ana naimun rajulun, alinizungukia mimi, tafa bi, alinijia na kunizungukia mimi mtu fulani, wa ana naim, hali ya kuwa nimelala, hali ya kuwa mimi nimelala, alinijia mtu usingizini. Faqala, akasema, taqulu, unasema. Yani hii riwaya imetaja kisa kwa ufupi. Taqulu, akamwambia useme hivi, Allahu akbar, Allahu akbar. Fadhakara al-adhana, akaitaja adhana. Kwa nini haikuwekwa yote? Kwa sababu wewe unaijua. Kulikuwa hakuna faida kuitaja kwa urefu, si unaijua wewe adhana. Sasa fadhakara al-adhana, akaitaja adhana mpaka mwisho. Hii mnayoadhini nyinyi ndio iliyopokelewa na huyu Abdullah ibn Zaid. Asema bitarbi'i takbiri, kwa kufanya mara nne takbira. Aje Allahu akbar, Allahu akbar, ngapi hizo? Allahu akbar, Allahu akbar, nne. Wengine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la bas. Muhimu tu takbira mara nne tu. Allahu akbar. Watu adhana huyu. Akhi, takbira ziwe nne pale mwanzoni. Lakini ilipokuwa imekuja na mfumo maalum, watu wakatoa Allahu akbar, Allahu akbar, afu anamalizia sema Allahu akbar. Kwa hiyo bitarbi', yani kufanya arba'a, tarbi' ni kufanya arba'a, kufanya tarbi'i takbir, kufanya takbira ziwe nne bighairi tarji'in, pasi na kufanya tarji'. Tarji' ni nini kwenye adhana? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yani ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Unaisema kidogo dogo kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisha unarudia tena ashhadu an la ilaha illa Allah, kwa namna ambavyo watu wanasikia watu, ndio tarjii, unakariri, unarudia.
Sasa hiyo kwenye adhana ya Abdullah ibn Zaid haipo, itakuja kwenye adhana ya Abu Mahdhura ndiyo ipo tarjii, lakini adhana ya Abdullah ibn Zaid aliyoiona na ndio ambayo amemfundisha Bilali hakuna tarjii, na ndio adhana zetu nyingi humo, adhana nyingi ndio hizi. Na inatakiwa sunna kama hizi mzihuishe, ili watu wasije wakaona kama kuna uzushi umefanywa kwenye dini kwenye adhana hizi. Na mimi natamani ungekuwa labda micro nini nafanya kazi, tungeadhini adhana hiyo leo, ili ikasikika na watu huko nje waone kwamba hii ni katika adhana ambazo zimehamwa kiasi kwamba zikiadhiniwa mtu atahisi kwamba kuna namna fulani hivi imezushwa, lakini la, imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal iqamatu furada, iqama ni mara moja moja, yani maneno mara moja moja. Allahu akbar, Allahu akbar, hii ni moja hesabika. Ashhadu an la ilaha illa Allah, mara moja. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wakati kwenye adhana imekuwa ni mara mbili, si ndio? Hayya ala salah, hayya ala alfalah. Illa qad qamat as-salah, isipokuwa neno qad qamat as-salah, maana yake kwa mara ngapi? Qala, akasema Abdullah ibn Zaid, falamma asbahtu, pindi nilipoamka asubuhi, asbahtu, nilipoamka asubuhi, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamjia Mtume, faqala, akasema innaha la ru'ya haqq, hakika hiyo ni ndoto ya kweli, ni ndoto ya kweli. Akhrajahu Abu Daud wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Wazada Ahmad fi akhirih qissata qawli Bilal fi adhan al-fajr. Imam Ahmad kwenye kitabu chake Musnad kwenye hadithi hii akazidisha kule mwishoni kisa cha Bilal ambapo wakati wa alfajiri alikuwa akisema as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum. Tumeelewana eh? Tayib. Hadithi ya Bilal amesema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tuthawibanna fi shay'in min as-salah illa fi salati al-fajr. Usifanye tathwib. Tathwib ni nini? Ni kusema hayya ala as-salah, hayya ala al-falah, tathwib. Kwa riwaya hii imekuja na ni riwaya ambayo ina udhaifu ndani yake. Mtume sallam alimwambia Bilal usifanye hayya ala as-salah, afwan, tathwib ni as-salatu khairu min an-nawm, sorry, as-salatu khairu min an-nawm ndio tathwib. Usifanye hivyo isipokuwa kwenye swala ya alfajiri tu inaitwa tathwib. Tathwib ni kusema as-salatu khairu min an-nawm, ndio tathwib.
Na hii ni adhana ya kwanza, ya pili ya fajr.
Khilaf, kuna mara na adhana ya pili, kuna mara na adhana ya kwanza. Wasayati insha Allah itakuja. Tayib. ولابن خزيمة عن أنس رضي الله عنه قال من السنة إذا قال المؤذن في الفجر. Anas anasema ni katika sunna akisema muadhin katika swala ya alfajiri hayya ala alfalah, qala as-salatu khairun min an-nawm. Yani muadhin katika sunna, muadhin akisema tu hayya ala alfalah, akimaliza anakuja kusema nini? As-salatu khairun min an-nawm, ndio aje atoe takbira amalize. Ni katika sunna, mina sunna, hilo ni katika sunna. Na alfalah kwa maana ya kufuzu, sawa sawa. Tayib. Imekuja anasema al-Amir Sanani Abu Shuraih, fashar'iyatu at-tathwib, qala fashar'iyatu at-tathwib, na yeye ametaja maneno, amenukuu maneno, wasahahahu Ibn as-Sakan, wa fi riwayat an-Nasa'i as-salatu khairun min an-nawm, as-salatu khairun min an-nawm fi al-adhan al-awwal min as-subh. Riwaya Imam an-Nasa'i, as-salatu khairun min an-nawm inakuja katika adhana ya kwanza ya swala ya asubuhi. Wa fi hadha taqyid lima atlaqathu ar-riwayat qala Ibn Raslan, yani katika hii taqyid kuifungamanisha na adhana ya kwanza amesema Ibn Raslan. Wasahaha hadhihi riwaya Ibn Khuzaima, amesahihisha riwaya Ibn Khuzaima. Qala, amesema hivi fashar'iyatu at-tathwibi inma hiya fi al-adhan al-awwal lil-fajr, usheria wa kusema as-salatu khairu min an-nawm unakuwa ni katika adhana ya kwanza ya alfajiri, li'annahu liiqadhi an-naimi, kwa sababu hiyo inakuwa kwa ajili ya kumwamsha aliyelala. Wa amma al-adhanu athani, amma adhana ya pili, Fa innahu i'lamun bidukhuli alwaqti, hiyo ni kujulisha tu kwamba wakati umefanyaje, umeingia wa swala. Bidukhuli alwaqti wa du'aun ila sala, na wito kwenda katika swala. Wa lafdhu an-Nasai fi sunanihi al-kubra, na lafudhi iliyokuja katika as-sunan al-kubra ya an-Nasai min jihati Sufyan an Abi Ja'far an Abi Sulaiman an Abi Mahdhura qala kuntu uadhinu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Abu Mahdhura anasema nilikuwa nikimwadhinia Mtume, fakuntu aqulu fi adhani al-fajr al-awwal. Abu Mahdhura ni katika waadhini wa Mtume, Abu Mahdhura Bilal ni waadhini wa Mtume. Nilikuwa nikisema katika adhana ya alfajiri ya kwanza, hayya ala salah, hayya ala al-falah, as-salatu khairun min an-nawm, as-salatu khairun min an-nawm. Qala Ibn Hazm wa isnaduhu sahihun, intaha. Tumeelewana? Kwa hiyo adhana ngapi? طيب، anasema al-Amir San'ani, wa idha arafta hadha hana alayka ma'tadahu al-fuqaha min al-jidal fi at-tathwib. Ukiwa umeshaitambua hili tulitaja kwa Abu Mahdhura kwa madhana ya kwanza na nini, inakuwa ni nyepesi kwako wewe kile ambacho wamekizoea wanachuoni katika khilafu kwenye masuala ya as-salatu khairu minan naum, hal huwa min alfadhi al-adhan au la? Je, as-salatu khairu minan naum ni katika matamshi ya adhana au si katika matamshi ya adhana? Wa hal huwa bid'atun au la? Je, tathwib ni bid'a au sio bid'a? Thumma almuradu min ma'nahu alyaqadha lis-salah, makusudio ya as-salatu khairu minan naum ni kuamsha watu kwa ajili ya sala. Lisalati khairu minan naum ay min ar-rahati allati ya'tadunaha min al-ajil khairu min an-naum. Walana kalamun fi hadhihi al-kalima au da'nahu risalatan latifa. Anasema maneno mengine tumeyazungumza katika neno, tumeliweka katika risala ya kujitegemea. Shaukani anasema katika masala haya tathwib. Kwa Abu Mahdhura amethibitisha limekuja. Na huyu angalia amesema hadithi Anas mina sunna. Akisema mina sunna tumesema inakuwa ni nini? Inakuwa ni nini hukumu yake? Akisema anasema mina sunna kadha, inakuwaje? Inakuwa hukumu ya nini hadithi? Ha? Inachukua hukumu gani? Tumesoma kwenye Umdatul Ahkam, Anas alisema mina sunna idha tazawwaja al-bikra ala al-thayyib aqama indaha sab'an. Katika sunna akioa mwanamke bikra kwa mwanamke thayyib atakaa kwa mwanamke bikra siku saba. Tukasema mina sunna, sahaba akisema mina sunna, hadithi hii inachukua hukumu gani? Walisoma wakafunika vitabu vyao. Soma sala sahihi hapa. Mlisoma mkafunika vitabu, mkasema tumemaliza, mkala ubwabwa siku ile, mkala ubwabwa bure. Nataka lugha ya kimustalaha. Mkafanya hafla ya kumaliza Umdatul Ahkam, alafu sasa hivi hamna mzigo, hamna kitu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahaba akisema mina sunna maana yake marfu'un, marfu'un, hadithi kwa ni marfu'un. Wewe umeingia sasa hivi. Sahaba akisema mina sunna kadha, inakuwa hadithi ni nini? Marfu nini? Marfu nini? Marfu'un hukman. Marfu'un hukman. Hadithi kwa ni marfu'un hukman. Inakuwa inachukua hukumu ya marfu' kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikasema Anas mina sunna kadha, Anas haweki sunna, sunna anaweka nani? Kwa hiyo hadithi inachukua hukumu ya rafu kwa sababu amesema mina sunna kadha, ni katika sunna jambo kadha. Tumeelewana? Walakinna qaumi la ya'lamun, mnasahau. Sio mnasahau, hamrejei. Alafu haya maneno ya sharh haya na anakuwa uchafue kitabu chako kwa kama maneno tunayosherehesha huku ndio uchafue. Haya maneno naongea mimi haya ndio uyaweke huko, sababu siyatoi kichwani mwangu, si maneno ya wanachuoni. Sasa manake tukisoma kitabu kingine tena nikiuliza pia mtakuwa hamjui tena. Yaani maana ya kusoma Umdatul Ahkam tukaja Bulughul Maram ni nini? Ilikuwa hadithi zote ambazo zipo kwenye Umda zimejikariri humu, iwe ni simple tunatembea. Ndio maana ya kuweka hii stage. Unasoma Umda, Unasoma bulughu. Kila ukipiga hatua unakutana na vitu vingine vipya, vingine vinajirudia lakini kwa sura nyingine. Hiyo ndio maana yake. Alhamdulillah, Rashid amepata simu ya touch. Barakallahu laka fihi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi itakuwa mashaallah.
Ina macho matatu.
Macho matatu Sheikh. Mashaallah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tayib, hadithi inayofuata wa an Abi Mahdhura, na kutoka kwa Abu Mahdhura huyu radhiallahu anhu, anna an-nabiy sallam allamahu al-adhan, kwamba mtume alimfundisha Abu Mahdhura nini? Adhana. Fadhakara fihi at-tarji', akataja mtume tarji'. Tarji' tumesema nini? Ha?
Kusoma kwa taratibu alafu utairudi.
Ile tarji', ile tathwib, as-salatu khairu minan nawm ni tathwib ya akhi. Tarji' ni kurejea shahada, unasema kimoyomoyo taratibu taratibu, sio kimoyomoyo. Yani kama unashika maiki, mimi adhana hii nimeiona Sudani. Malikia wanaadhini adhana hii. Pamoja kwamba wanaadhini pia ya kwetu, lakini kwa mfano kwenye mtaa nilikuwa nakaa, kuna mzee mmoja anaadhini adhana hiyo ya tathwib ya Abu Mahdhura. Akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hasemi zile mara nne. Angalia hapa mbele anasema hivi. Akhrajahu Muslimun walakin, lakini dhakara takbira fi awwali marratayn faqat. Ametaja takbira mwanzoni mara ngapi? In Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Yaani usione ugeni ugeni ukasema ukiwa na shule huwezi kupata tabu. Kuna vitu vingi zamani watu walikuwa wakivikemea, kumbe wao ndo wanakosea. Wao ndo wapo kwenye makosa. Kwa usikemee kitu kama huna elimu nacho.
Kama ile hadithi iliyokutumia jana
Kama ile hadithi ulionitumia jana. Nikumbushe nasema jana sasa nimesoma shazao.
inasema kwamba mwenye
Asante, nishakumbuka tayari. Talaka. Talaka zile kwa mkupuo. Talaka zile kwa mkupuo. Kwa watu wengi yani kuna vitu wamevibebesha bebesha, alafu watu yani jinsi moja jana nilikuwa sehemu fulani hivi. Palikuwa panakishiwa masala hizi mimbar. Sheria khatibu anatakiwa ahutubu kwenye sehemu murtafi'. Mmoja katika kitabu cha Hanabila, katika fiqh ya Hanabila imetaja, bali ndio hivyo, khatibu anatakiwa ahutubu fi makani murtafi', sehemu iliyo sawa sawa ni mimbari, sawa sawa sio mimbari. Na ndio maana kabla mimbari mtu alikuwa anahutubu kwenye nini? Anakuwa khatibu ainuke hivi, kama mmempangia tofali. Mimi nishaye kuhutubu khutba kwenye tofali, khutba ya Eid mwaka fulani hivi, nikapangia matofali nikapanda makan murtafi'. Unaposema makan murtafi', hata juu ya meza hii apande hapa atoe khutba. Usiseme eti hii haijuzu meza mpaka mimbari iwe hii ya mbao, au aje mtu kusema zile mimbari za kujengewa si katika sunna, kwamba haifai kuhutubu kwenye mimbari zilizojengewa. Yani haiji shule tu hapo, masala ya shule tu basi. Makan murtafi'. Na ndio maana Mtume hata Arafa alipanda juu ya ngamia wake akahutubu, akiwa yuko juu ya ngamia, kapanda mnyama wake anahutubu. Alafu hii mimbari sasa nikupeni kama mjui, hii mimbari hii ni tamaduni za nje. Huu utamaduni haukuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaingia Madina, utamaduni haukuwepo. Kautoa wapi? Kautoa Habasha au Sham. Huu mama mmoja alienda kule asema, nimewakuta watu wa kule viongozi wao wakitaka kuongea wanawawekea mimbari. Mwanangu mimi ni selemara, naomba akufanyie wewe mimbari kama nilivyoona wale. Mtume akamruhusu, mwambie mtoto wako anitengenezee. Leo hii haja mtu apiga marufuku kutumia vitu vya ng'ambo. Ng'ambo kule usitumie vitu vyao. Wakati mimbari ya Mtume ni idea iliyotoka ng'ambo. Haikutoka bara Arabu hii idea. Wala Mtume hakupewa wahi kutengeneza hii mimbari ya vidato vitatu.
Na mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ya mti ya mbao, ni mti wa porini ndio ukatoa mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Wajuaje kwamba simenti ilikuwa hakuna kipindi hicho wakajenga hii mimbari ya kunini? Wakajenga hii ambao. Sisi tumepata simenti, hakuna ulazima wa mimbari hiyo ni ya kuhama. Tumetengeneza vidato vitatu ya simenti. Shida iko wapi? Si lengo khatibu awe juu. Eneo yuko juu tayari. Hakuta msikiti una kibla kama hivi, Ijumaa mimbari inatolewa pale. Wakimaliza inarudishwa ndani. Ile ya kule wamekimbia, hawaisimamii kabisa. Kwamba mbida kusimama kwenye mimbari iliyojengewa vile ya juu ile, iko ya misikiti. Ile mimbari, kuna mimbari mbili, kuna mimbari ya kupanda hivi na kuna mimbari ile ya pale ambayo iko ukutani hapa. Hawapandi ile ya pale. Kuna mimbari kama hii iko hapo ndani imewekwa. Kwa matataka hii ndio yenyewe hii. Ile nyingine ya kibida ile.
Abushiri anajua.
Na ndio unajua wewe hiyo.
Tumeshazifunga nyingine.
Mmefunga?
Karume pale ilikuwa iko hivyo.
Sio Karume tu, misikiti yote hii
Ilikuwa hivyo, wao wakaja wakaisidi.
isipokuwa
Mimi hasa nakumbuka ule mpaka inajengwa, mimi nakumbuka. Ilijengwa kidato fulani hivi pap mpaka inaekwa zege, mimi nakumbuka, lakini kaja ikavunjwa. Kabla hata kutumika ilivunjwa, nakumbuka pale.
sile ndio wajenzi.
Kwa mkavunja.
Alafu lakini sasa hivi zimerudi, si unaona kama Royco
Kwenye misikiti mingine sio ule. Misikiti mingine sio ule.
hapa ndio tumerudi na hii.
Tangu kipindi kile mlivunja ile ya simenti mkavunja. Tena ilikuwa nzuri sana. Nakumbuka kidato chake ulikuwa unapandia huku. Unapandia huku kulia huku.
Lakini kama Mtume ambao alitengezewa ambao, hiyo ndio muttafaqu alayhi.
Unapanda pap pap unakaa pale juu. Usemu mutafaqun alayhi. Yani somo usemu mutafaqun alayhi.
Kwa nini? Kwa nini?
Kama Mtume sasa kajengewa mbao, sasa kabomoeni na misikiti mingine yote mwekeza mbao.
Mtume hakukuwa na umeme, tusitumie
Ile misikiti mingine yote kabomoe ile ya zege zile. Kabomoe kule, kabomoe yote ile bomoeni.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo vipi? Sio kidogo kidogo shule. Kwa sababu ukizungumzia hivyo misikiti mingi iliyokuja si mikongwe kama huo. Si ndio? Ilikuwa misikiti yote inayokuja ifuate pale Ummul Qura, Al-Baitul Atiq, ndio ifuate pale.
Hey.
Sawa, taibu, ndio hivyo.
Twende.
Uko Maka huko, uko Maka huko, uko Maka Saudi Arabia huko kwenye wanachuoni wakubwa. Misikiti yao mingine mimbari sio za hivi. Khatibu yule apanda kule juu.
Tutajua tu.
Mimi nimeenda Sudani. Labda mara nyingi wasemaga Sudani masufi, lakini kuna ulama wakubwa Sudani. Mfano msikiti ambao alikuwa swali Muhammad Umar al-Bashir. Mimi nimehudhuria siku moja, nimeswali Ijumaa afu na Umar al-Bashir akaja pale. Alikuwa ni mtu wa watu mashallah. Yaani hapa kwenye safu akimaliza asalimiana na waumini. Hivi bodyguard zake wako kule. Lakini wapiga story na waumini na nini vile. Alikuwa ni mtu yani sharp. Kuna hiyo mimbari bonge la msikiti, yani ule msikiti ule mafuta mdogo ule. Yaani msikiti umepanda juu, bonge la msikiti mkubwa yani ndio naona ndio msikiti mkubwa pale Sudani. Hiyo mimbari mzee. Ule msikiti hapa na wapi? Yaani ni mzuri. Ukiona kama Aya Sofia ule Uturuki, wenye minara mingi. Sasa kule ndani kuna mimbar. Wallahi hapa karibu. Hapo ukuta karibu. Khatibu akipanda na si msikiti mkubwa, anakuwa aone kule. Nyuma kule. Afu na mimbari nyingine ya kawaida. Ya kawaida. Hii ya kujengewa hii. Afu hii nyingine ambao pia kubwa. Hana kuuliza. Hii si ndo sunna? Mimbari ya Maka ya mbao. Al-Kaaba nakuuliza wewe, umeenda haji. Pale haram kwenye Al-Kaaba. Mimbari yao ni ya mbao.
Si mbao.
Ya nini?
Kujengea.
Haujafahamu, hufahamu. Mimbari yao ni ya kuhama. Lakini ni dhahabu tupu.
dhahabu. Dhahabu kabisa, dhahabu kama dhahabu au ina nani hapo sawa.
Ina nakshi za dhahabu. Yaani kuthibitisha kama ni dhahabu tupu, kama ni pure dhahabu, sina uhakika, lakini hawashindwi.
Hawashindi na
Kwa sababu ndo nchi pekee yenye dhahabu pure khalis.
Sasa haifai.
Si matumizi mengine. Kwa nini sikuvaa?
Mapambo hayo.
Mapambo.
Ushaona mic zao? Mic zao.
Hizo sio mapambo.
Zile mic zao za kuswalia pia ni dhahabu. Zile mic zao za kuswalia. Sasa kama ni dhahabu pure au vipi, lakini ni gold. Zile mic wanasomea kina Sudesi ni gold tupu.
Hata makamu Ibrahim.
Makamu Ibrahim ni gold tupu.
Makamu Ibrahim ni gold.
Dhahabu. Sasa ile mimbari yao watu wa Maka hawezi kuweka mimbari ambao shehe. Angalia hutuba zao. Wallahu aalam, labda kwa sababu sijahudhuria, lakini mimbari yao sio ambao. Kwa hiyo ni masala madogo sana haya, watu wasitoane kwenye sunna kwa sababu hizi mimbari, kajenga simenti, kajenga hivi, akhi, alojenga hii na ajenge. Alofanya hivi na afanye. Mbona wale mdogo jamani eh? Mpaka watu wengine mtu akiingia msikitini anaupima kama huu ni msikiti wa sunna au sio wa sunna kwa kuona hizi mimbari. Akiona mimbari anajua ni ya sunna msikiti, hata kama sio wa sunna, kwa sababu na mimbari anajua msikiti wa sunna huo. Na kama kuna mimbari ya kujengea, hata kama msikiti ni wa kisunna, hasemi huwa kisunna.
Sheikh, kuja tusome.
Watu wasome shule, shekhe, shule. Watu wasome, mambo mepesi sana haya.
Kurupuka.
Watu wanakurupuka eh.
Unajua kuna vitu na yani tunavyovisoma, yani kiasi kwamba tulikuwa tunapigizana sana makelele na watu. Sasa unamuona mwenzio ajui, kumbe wewe unapigizana makelele ndio hujui.
Ndio ulikuwa unakosea.
Ndio ulikuwa unakosea. Juzi jamaa mmoja
Kwa hiyo dini bwana ni kwamba ni usimuone mwenzio mkosefu. Lakini kila anayefanya anafanya kwa dalili.
tulikuwa tunabishana naye, tulikuwa tunaongea, anambia bana, umetujengea msikiti bana una tumbo kubwa. Ile kibla ile. Tumbo kubwa sana. Hii imekaaje? Kama mabega, ni kichwa mabega. Nikamuuliza msikiti unaoadhini wewe mbona tumbo lipo? Au kile kitambi chake ni kidogo? Imefanya tumbo kubwa ili tumbo lake dogo. Ule msikiti si una tumbo ule? Si una?
Na hata unaojenga.
Haujazibwa?
Si tumbo lipo.
Tumbo lipo.
Nje huko.
Hata ule mkubwa ule mkubwa wenyewe ule una tumbo.
Ndio nao una kitambi.
Una kitambi. Jambo ambalo likanifanya nirudi tena darasani. Nikaanza kusoma hukumu ya hizi mihrab. Nikasoma. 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 Afu ngakuta mambo mtu mwenye akili hawezi kukaa kubishana. Au mnara, kuweka mnara. Hiyo bidaa. Mimi nishawahi kuona clip imetumiwa Ghana, nchini Ghana. Wazee walijenga msikiti una tumbo. Mwanafunzi kutoka Saudia kurudi tu kashusha kibla chote kile. Kabomoa. Na madhhabu hiyo ndio madhhabu ya msikiti huu wa kikundi. Alojenga msikiti unaonekana madhhabu yake ni hiyo. Au labda alijenga hivyo kwa sababu hamna nafasi mbele. Tumdhanie kheri. Hamna nafasi mbele.
Unajua watu hawajui.
Yeah.
Msikiti mwanzo tumeujenga si kwa munasaba wa msikiti.
Hiyo inafahamika.
Sasa ukishaweka hiyo nembo unazungumza wewe, tayari inajulikana nini?
Msikiti.
Hii si tumeujenga kwa maana kwamba darasa. Ndio maana unaona tukaweka ubao pale, tukaweka ubao pale. Hili ni darasa.
Lakini mimi nakumbuka mwaka gani?
Bali kipindi kile figisu iliyokuwepo kwenye ilikuwa 2004 na 5.
Mwaka gani huo? 2004 na 5 sio kweli. Nyuma. Sio kweli. Sio 2004.
Ndio nakwambia mimi.
Nyuma, nyuma.
Umeanza nyuma,
Sio nyuma bwana.
Nyuma.
msikiti huu umejengwa nyuma.
Oja mimi nimesoma madrasa hapa kwa Huseni. Ha?
Unajua alipotoka Huseni Karume
Elfu ngapi?
2003.
Wewe 2000 na hiyo uongo.
Nisikilize basi Muhammad, mimi ninachokwambia.
2005 tayari msikiti huo.
Mimi nakuja hapa kipindi kile nasoma madrasa hapa ubao ule pale.
Msikiti 2004 au kitu yani kwenye 2004 2005.
Tatu.
Msikiti darasa Karume.
2003.
Sawa, labda inawezekana hivyo.
Fanya 2003.
Lakini hapana.
Wakati Abasi anatoka Masjidi Haki,
Ilikuwa 2001.
ile timu ile
Akiwemo Huseni.
akiwemo Huseni, mpaka Huseni ndio alikuja kuanzisha msikiti huu hapa.
Kama darasa. Yule Sheikh Huseni, Ustaz
Kwa sababu
Kwa sababu hata na mimi binafsi yani Huseni.
Huseni. Huseni yule Sheikh Huseni ambaye ameondoka.
Hapana.
Yule mang'ati
Sio.
Soma nga.
Zeruzeru.
Huu msikiti
Ala kulli hal, unajua tuna record darasa na ambayo tunaingiza mazungumzo binafsi kwenye darasa za watu.
ilikuwa mwaka umesema ilikuwa mwaka 2000.
Hapo sasa umesema kweli mwaka 2000.
Ilikuwa mwaka 2000 kwa sababu nakumbuka mwaka 2000, mwaka 99 mwishoni ndio tulifanya kikao cha mwisho pale.
Sasa, Rashid, simu mpya atupiga kelele darasani. Atoa sauti.
Ndio tulifanya kikao cha mwisho pale.
Nitaanza kuiradi service simu yako mpya.
Tukaambiwa kwamba watu pale watoke, kwa sababu kulikuwa kuna jamaa mbili pale Karume pale.
Kwa sababu gani?
Ndio hivyo sasa.
Au Hussein huyo marehemu.
Ilifikia hatua kulikuwa kuna jamba mbili pale.
Usizungumze sana, lakini ashaondoka.
Hawa wanaswali hivi, hawa wanaswali hivi. Kwa hiyo ikaonekana wanataka kuleta fujo watoke. Kwa hiyo tunakatoka.
Basi ala kulli hali.
Sasa kipindi kile Shekhe, figisu iliyokuwepo ukisema uondoka ombe kibali ujenge msikiti ilikuwa haiwezekani.
Okay. Kwa hiyo mimi nikafuatilia masala kujenga vikopesa vinaitwa Kiswahili kikopesa. Kiswahili fasaha au Kiswahili cha mwambao kikopesa. Ndio kile kibula cha pale mbele, kikopesa. Andika hiyo Shekhe.
Kiko
Kikopesa. Ndio ile tumbo mnaoita tumbo ni kikopesa hicho.
ndio hivyo.
Hiyo upate sehemu nyingine yote isipokuwa hapa tu. Na kufundisha Kiswahili na hadithi. Kikopesa. Sasa nikasoma nikafuatilia Sheikh Al-Albani msimamo yake haifai kabisa kuweka hiyo. Kabisa Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani haifai. Na ndo baadhi ya wanasheikh wameenda hivyo. Lakini wengine wakasema hapana. Pamoja na kwamba wanakiri na kukubali kwamba asili ya msikiti wa Mtume haina hiyo. Sawa? Haina. Msikiti wa Mtume haukuwa na hiyo. Baadaye watu wakawa wanaweka ili kujulisha kibla. Kwa msikitini kibla ni huku. Juzi tumeenda kuoa Kilosa. Angalia, tumeenda kuoa Kilosa. Kufika Kilosa muda alasiri tukapelekwa msikitini kuswali.
Kwenda kuoa, mmempeleka mtu kaenda kuoa. Kiswahili hapo hebu kiweke sawa. Maana ukisema mmeenda kuoa maana wote
Ombeni wananichanganya.
Anasema nahanu khalaqnakum, nahanu khalaqnakum.
mliokwenda kuoa.
Mungu kaumba na nani?
Haya sisi. Haya bana twende.
Nahanu khalaqnakum.
Tumesema hivyo kwa sababu kakaangu ameenda kuoa.
Ni kama hivyo
Faridi. Tumeenda kuoa, tumefika msikitini. Tukaingia msikitini. Kuingia msikitini mama mmoja akauliza, kibla ndo huku? Na anaswali kila siku. Kila siku anaswali. Kauliza huku ndo kibla? Nikamwambia, hauoni mihrabu hiyo? Nikamwambia, hauoni sema mihrabu ilikuwa kubwa kama mchumba vile. Bonge la dude mbele mpaka dada alitatizika labda. Akaona kama akauliza huku ndo kibla? Nikamwambia, si unaona mihrabu hiyo? Maana yake hapa msikitini na uhakika kama sio hizi safu, anaweza mtu akaswali kuelekea upande mwingine. Kama si hizi safu. Inatokeaga eh? Mnaweza kaelekea kule nyuma. Sababu labda mfano toa hizi mimbari, toa hii mimbari haipo, au si kuchukua mimbari iweke kule. Mtu akiingia na swali kuelekea kule nyuma.
Anajua mzigo kama huo.
Hata
Ah?
kule msikitini kwetu ukiingia kwa kina mama kama ni mgeni
Kwa kina mama unaelekea kibla huku, unaona wanachanganyikia.
kuzunguka mbele kule akajua kibla nini.
Unaona? Kwa hiyo wakasema wanachuoni imewekwa ile kwa ajili ya kujulisha kibla, mtu ajue kibla ni wapi na inasaidia. Leo mtu anakuja anaradi mfano mnara haufai. Msikiti wa Mtume swalla sallam una minara mingapi? Msikiti wa Madina ushaona minara mingapi?
wala mingi
Minara mingi. Msikiti wa Mtume wa Madina una minara mingi mikubwa imepambwa. Lakini hujai kusikia mwanachuoni mmoja akasema ivunjwe ile minara.
na inakaa hivi.
Ni kuonyesha nembo ya nani ya msikiti.
Jamani, siku moja nilikuwa niko na daktari mmoja. Yeye alikuja Tanzania, nilikuwa mimi na Sheikh Shams Ilmi. Mimi Sheikh Shams Ilmi na huyo daktari kutoka Saudi Arabia. Sasa tunafahamiana sababu ndio wale ambao walikuwa wametusomesha akatupo nje. Tukapanda kwenye gari, mimi ndo nafuata maana ndo nilikuwa mdogo peke yangu. Tunaenda kutembelea miradi ya Islamic Foundation. Tukaanza mradi gani? Tukaanza mradi wa ule msikiti. Ule msikiti unaojengwa Hilux ule mkubwa ule. Tukaingia pale. Mimi nilikuwa mpiga picha aslan, nachukua video anavyoenda napiga picha. Tukaingia mpaka ndani, tukapewa vikoti, tukasaini na nini hivyo. Akasema baada ya kumsifia jiografia pale, akasema tuna haja wakati mwingine Waislamu kujenga misikiti ukifanya katika sura kama hii. Hebu niambie Hilux pale ule msikiti unazungukwa na makanisa. Ukizungumza hivi kanisa kubwa la Roman Catholic liko pale. Baada ya hospitali kubwa kuna kanisa pale, sijui nani wale, sijui Anglikana, sijui nani wanafuata.
Pale kitachimbika.
Pale ni hatari shekhe. Sasa kwa sehemu ile tuna haja KKT. Molseki nyuma, yani nyuma ule mjengo tuseme KKT liko pale.
KKT iko nyuma kule.
Nyuma kule Mchikichini ndo kuna KKT.
Kijiji. Hii hapa ni Sabato.
Yaani yule kazungukwa na nini na makanisa pale.
Mawaidha pale anahitaji hekima.
Kuna hitaji msikiti kama ule. Kwa sababu gani? Uwezo wa kijisikiti kama hiko na kieka pap.
Ikipigwa zile kengele tu ngwe ngwe, mawaidha yote yanapotea. Sasa wakati mwingine kuna ile kufanya kutisha. Juzi wakati tunaenda kwa kina kumstiri bi mkubwa kule kina Sefu. Tulipofika pale mpakani, si ndio? Mpakani pale, ha? Juu kushoto pale kwenye bonge la jabali kuna bonge la msalaba. Bonge la msalaba limewekwa pale juu. Yaani ukifika bismillah unaanza kuona afu rangi nyeupe. Unajua ile reflection ya rangi nyeupe. Ukifika tu juu kushoto bonge la jiwe mlima, afu umewekwa msalaba juu pale. Sasa leo katika zama zetu hizi shiara, mtu akijenga msikiti asijenge msikiti wa kinyonge. Tena nitamwambia huyu anajenga huu msikiti, hiyo speaker hiyo akaiweke pale kwenye ncha pale, na kashanambia. Kanambia speaker nitaiweka hapo kwenye kinundu hapo juu hapo, hapo nitaiweka. Ili ikipepea ipepee mpaka Msamvu kwa mjini huko. Habari iende. Nitaweka hapo kwenye ncha. Aje hii iko haja. Sasa hivi mtu anakaa misikiti imekaa kinyonge nyonge, yani imekaa. Kwa nikaja nikasoma, nikafuatilia kauli za wanachuoni kina Sheikh Ibn Uthaymeen, kina Sheikh Al-Fauzani, kina nani. Wakasema kauli ambayo mimi nimeipenda alhamdulillah, kwamba mihrab kwa wenzetu ilikuwa na asli, na mihrab asili yake ni chumba cha kwenda kufanya ibada. Maryam alikuwa na mihrab, na asili ya mihrab ilikuwa ni sehemu ya juu juu, yani mihrab. Wa hal ataka naba'u al-khasm idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum. Wale watu wawili waliomvamia Daudi walipanda kwenye mihrabu yake wakaingia. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, alikuwa akiingia mihrabu. Kwa hiyo Daudi alikuwa na mihrab, Maryam alikuwa na mihrab. Wakasema anachuona, hii ndio kauli ambayo nimeipenda. Kufanya hivi sio shida mihrab, lakini imamu akiswalisha asipotee mle ndani kwenye mihrabu, hiyo ndo haifai. Hii kauli nimeipenda sana. Mihrabu iwepo, lakini imamu akiswalisha asipotee mle ndani, kwa sababu maamuma anamfanya itimam, anamuiga nani? Anamfuata nani? Hatuwezi kumfuata mtu ambaye hatumuoni, kapotea mle ndani. Kwa hiyo kile kijimswala kile kivute hapo mwanzo mwanzo, chiap, kiasi kwamba maamuma wa huku na huku anamuona nani? Imamu mfano asipoinuka kule, ni mtamuona? Hamwezi kumuona. Kwa asizame tumboni akapotea mle, kiasi kwamba maamuma hamuoni. Isiyo ni sehemu ya kujifichia imamu, yani kama vile pilot wa ndege. Sasa ndege akishaingia kule rubani akishaingia unafungua mlango pale, nyinyi wa huku hamuoni yule. Aonekane imamu. Wakatoa kauli ya katikati hiyo. Baada ya kufuatilia kauli hizi nikajiridhisha, nikasema alhamdulillah. Alhamdulillah. Lakini Sheikh Al-Albani amezungumzia masala bid'atul maharib. Kuna kitabu kimetoka inaitwa Bid'atul Maharib.
Imamu akijificha swala zetu za Mungu inakuwaje?
La, sala ni sahihi lakini wamekosea. Yaani yeye hawezi kubatilisha sala.
Anapata madhambi.
An jahlin, kama kwa kutokujua hana madhambi, hapati madhambi kama hajui.
Kwa sababu misikiti maarufu mingi yani. Maimamu anaificha.
Sheikh elimu, na hiyo misikiti mingi maarufu unasema yeye maimamu wake hawana elimu. Ila wana nafasi. Na nafasi ni kitu kingine, elimu ni kitu kingine. طيب وعن أنس رضي الله عنه قال أمر بلال, aliamrishwa Bilali an yushaffi'a al-adhana shaf'an, aifanye shufa adhana shufa. Shufa'an ya mwisho hiyo ni taukid, mafaulu mutlaq. Ameamrisha adhana aifanye shufa. Tuna witiri na shufa, si ndio? Shufa ni ule uwili au nne. Kwa hiyo ameambiwa adhana aifanye shufa. Wayutira al-iqama, na afanye witri iqama. Yani shufa vipi? Nne nne, si ndio? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni shufa, sio witiri. Ama iqama afanye witiri, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha. Hizi ni witiri moja moja. Tumeelewana? Na kwenye hii ya Allahu akbar, Allahu akbar, takbira zinakuwa ni nne, lakini ukisema Allahu akbar, Allahu akbar, hii ni takbira mbili, lakini kama neno moja hili linahesabika. Sio, tumeelewana? Takbira ni mbili, lakini neno hilo kama neno hili. Ndio maana alipokuja kusema adhana ya Abu Mahdhura au aliposema kwenye iqama afanya witiri, sio kukimu Allahu akbar, qad qam, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu Muhammadar rasulullah. Hakuna anayekimu kusema Allahu akbar. Ukizingatia Allahu akbar ndio witiri, unakuwa haujaleta neno. Lakini witiri ni ipi? Allahu akbar, Allahu akbar, hii ndio witiri. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Tumeelewana? Kwa Bilali kaamrishwa afanye shufa. Vipi? Ni adhana yetu sisi ya kawaida. Ndo anafanya shufa. Yani adhana Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar shufa. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, shufa, sio witiri. Alafu witiri ailete kwenye iqama. Yani asema illa al-iqama wa yutira al-iqama, na afanya witiri iqama, illa al-iqama, isipokuwa iqama, yani illa qad qamat as-sala. Iqama anakusudia nini? Qad qamat as-sala, isipokuwa qad qamat as-sala. Hata sema hivyo, anasemaje? Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, moja hiyo. Ashhadu an la ilaha illa Allah, moja. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, moja. Hayya ala salah, moja. Hayya ala al-falah, moja. Isipokuwa kad qamat as-salah, anasema qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah, na sio kad qamat as-salah, kad qamat, kad qamat as-salah, sio kad qamat, qad qamat, qad qamat, kad qamat as-salah, kad qamat as-salah, kad qamat, kad qamat nini? Qad qamat, qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah. Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tayib. وللنسائي أمر النبي صلى الله عليه وسلم بلالا. الرواية رواية سنن النسائي mpokea anasema amara an-nabiy Bilalan, kule mabniyu lilmajhul na hii mabniyu lilma'lum. Mtume kamamrisha Bilali, kule ameamrisha. Bilali ni jina la muadhini wa mtume, sio muadhini kama anaitwa Bilali. Bilali wenu ni nani hapa? Haimaanishi kama neno Bilali maana yake ni muadhin, la, bali tu imekuwa Bilali ni lakabu. Lakabu ni Kiswahili hivyo hivyo inaitwa lakabu. Kiarabu ni laqab, Kiswahili ni lakabu. Imekuwa lakabu ya kila mwenye kuadhini kuwa ni Bilali, akinasibishwa na Bilali ambaye ni muadhini wa nani? Ndio akaitwa bana mabilali wetu, kwa maana hawa wanamfuata kiongozi wao kwenye adhani nani? Basi kesho waseme Abu Mahdhura. Nani Abu Mahdhura wenu hapa? Naye si muadhini wa Mtume, lakini mashuhuri ni Bilali, na hakuadhini baada ya Mtume sallam kufa mpaka alipofungula Baitul Maqdis zama za Umar, ndo akaja akatoa adhana.
Na huyu Abu Mahdhura ndo Ababa Umm Maktum.
La, huyo ni muadhini watatu wa Mtume. Abdullah ibn Umm Maktum ni muadhini watatu wa Mtume. Kwa kuna Bilali, Abu Mahdhura, Ibn Umm Maktum, watano waadhini wa Mtume. Abu Mahdhura akaadhini Makka mpaka anakufa, amekufa akiwa anaadhini Makka mwaka wa 9. Maisha yake yote akawa anaadhini Makka tu. Ama Bilali alikuwa akiadhini zama za Mtume yeye na Ibn Ummi Maktum. Alipokufa Mtume, Bilali akaondoka Madina, akaenda mbali, akarudi kwenye ukhalifa wa Umar, ndio akaja akarudi tena. Alienda miji ya Sham, sorry, aliondoka akasema mimi nilikuwa nikiadhini Mtume sallam, siwezi kumwadhinia mwingine yote baada ya Mtume, siwezi kumwadhinia mtu mwingine yote. Akaondoka, na ilikuwa msiba. Baitul Maqdis anamwamrisha Umar, anaambia Bilal, tushaifungua Baitul Maqdis tayari, simama uadhini. Bilali akasema wallahi niliapa sintomuadhinia yoyote baada ya kufa Mtume sallam, lakini taa yangu kwa kiongozi naadhini kwa sababu umeniamuru, lakini sintoadhini tena. Akasimama akaadhini. Hiyo alipoadhini Allahu akbar Allahu akbar, watoto wakaanza kulia, wanakumbuka nani? Kilio cha haja mpaka la ilaha illa Allah. Bila samu naletea fitina nyinyi. Akateleza, kaondoka. Kaondoka tu. Kaondoka Bilal mpaka akaja akafa huko. Tayib. Wa an Abi Juhaifa radiyallahu anhu qala ra'aytu Bilalan yu'adhdhinu. Yule shekhe anaitwa Gadhani kwa anataka awepo kwenye kipengele hiki. Yule ambaye tulimwambia asigeuke mwili mzima. Yeye alikuwa akiadhini akisema hayya ala sala, anageuka kabisa, anaangalia kule ukutani. Ageuka kule kabisa mzima mzima. Lakini alhamdulillah siku nikamwambia asifanye hivyo, na leo hayupo. Kwa wenyewe anasema katika kaida za kiusuli, la yajuz ta'khiru albayani an waqti alhaja. La yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Haijuzu kuchelewesha ubainifu kutoka kwenye wakati wake wa haja. Yani mimi mwanzo nilikuwa nasubiri tufike hapa ndio nimuelekeze, nimwambie. Lakini kwa sababu alikuwa anaadhini kila siku, nilikuwa nahitaji nimbainishie pale, alikuwa akataka kumbainishia. Na kwa bahati nzuri au mbaya leo hayupo hapa.
Alijirekebisha naam, alhamdulillah. Maana mimi ningesubiri leo hapa hayupo darasani. Hayupo darasani.
Na kimsingi haya tunayosoma. Watendaji walio wengi asilimia kubwa ya misikiti yote. Hakuna aliyesoma.
Hamna aliyesoma, si mazoea mazoea.
Watu wengi wanafanya mazoea.
Kwa wanaadhini vipi? Wewe sikiliza, kuna adhana nyingi sasa zinakufuru. Na nishawahi kuzungumzia makosa ya waadhini kwa kubadilisha matamshi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya akhi, akbar. Hii akbar ndo nini? Ni akbar. Si akbar. Akbar. Akbar ni ngoma.
Kuna mtu anaitwa Nzige kule Kingo, akitoa adhana unaenda Msambu kwa miguu, unarudi hajamaliza.
Na hii ni katika mambo ambayo amekataza wanachuoni. Naghma, kuzidi naghma kwenye adhana. Tatribi adhana. Mimi nitakuja na kile kitabu siku moja nikisomeshe hapa. Sheikh Raslani pia amezungumzia hicho. Yaani, ha? Yaani acha tu. Afu mimi nilikuwa nina darasa pale. Basi zilikuwa zimejaa. Nishachukua namba za Sheikh wa wilaya tukabadilishana namba. Nini ukhtira aliniombea. Akaambia Sheikh, huyu mtu unamwacha vipi? Huyu mchukue mpeni kipindi hapa. Wao sasa asomeshe tafsiri ya Qur'ani tu. Basi. Tukabadilishana namba na Sheikh wa wilaya. Ndio maana sijamtaja jina. Kwa sababu ajua Sheikh wa wilaya ni nani. Tukabadilishana namba pale. Sasa mbona umesema jina, umemjuaje kama umjui? Wewe mwache tu Sheikh wa wilaya hivyo hivyo bila kumtaja jina. Anamjua Sefu. Tukabadilishana namba ili pawe na vipindi. Lakini nikaambiwa kuna kipindi cha Sheikh Al-Hadi, nani Sheikh Walid alisema atakuwa na kipindi anakuja. Lakini viko vipindi vya baadhi ya masheikh na sawa majina yao, kuna wanasomesha fiqh pale. Wanasomesha pale. Kwa nikakosa nafasi kwa msingi huo, kwa maana wiki nzima darasa imejaa. Kuna ratiba. Ukiingia hapa kuna ratiba pale. Ukiingia tu hivi kuna imebandikwa hapo ukutani. Hayo imetoka.
Hussein yupo.
Ala kulli hali yani, kwa hiyo
Afundishe tu.
maeneo mengine kama yale hahitaji kupiga. Zamani sisi tulikuwa tukipiga vibandani pale shida, yani mpaka sasa hivi baada ya kukua ndo naona kwamba changamoto. Mambo mengine kidogo kidogo. Na yeye nazungumza basi kwa sababu mwenyewe amefariki, haina shida. Labda ingekuwa yuko hai kwa ni changamoto. Lakini ilikuwa tukikaa na Sheikh Ramadhani Mako. Hivi tukikaa tunazungumza. Bali nilikuwa na nyumbani kwake namsomesha Riyadhus Salihin, ghafara Allahu lahu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna.
Amin.
Ni mtu ambaye alikuwa muelewa. Kwa wale kwa sababu wao ndio wanakubalika. Mimi sikubaliki, nishachafua. Kwa hiyo yule kumweleza kimpa yule naenda kule aambia kidogo kidogo. Kwa alhamdulillah imekuwa sasa hata usipokunuti vibandani kawaida. Hata usiposema bismillah vibandani kawaida. Mfano Sheikh msikiti Sheikh Abbas. Pia watu wake walikuwa na shida shida hizo na nini, lakini adi yeye akaja na mfumo kusema bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Lakini mfumo kama asiye kwamba inasemwa. Alafu baadaye unajua ukisema kwanza alhamdulillahi rabbil alamin kwa ile sauti yako kuanza na bismillahir rahmanir rahim unavuruga mfumo wa sauti. Sauti inabadilika. Sisi tunasema alhamdulillah rabbil alamin ndio sauti yako inatengenezeka pale. Kwa hiyo bismillah hii lazima utasema vingine, alafu sauti yako sasa ije usema vingine. Changamoto. Kwa hiyo kama nilivyosema, haya atakiwa mara nyingine namna ya kuondosha darasa kama hii inasimamishwa pale, unatafuta kitabu ambacho wao wanakiamini. Hivyo hivyo mabadiliko fiqhia, sijui nini, adhana ziko kama hivi. Hiyo vitabu vyao ambao wanaviamini wao, somesha darasa hapo, weka darasa basi.
Hata hicho nakiamini.
Hata hiki. Alafu ruhusu maswali.
Zama hiki Mwalimu Hussein ndo alikuwa anafundisha.
Ndio hivyo kwa wiki siku moja hadithi moja mbili.
Unaona?
Ndio alikuwa anafundisha hiki.
Sasa.
Na mimi
Sasa fundishe 10 wanafunzi wenyewe unawajua.
nilikinunua kwa ajili ya darasa lake.
Darasa lake ulinoka je darasa lake. Kwa hiyo mashehe yani nyie ndakuwa msome, yani tusome, tukaze sababu changamoto ziko nyingi, alafu kuna mambo mengi sana tulikuwa tuliyachukulia mihemko. Wa hasa kipindi kile sunna ilikuwa inaingia.
Ila sasa unajua utofauti na tulikuwa tukisoma kwake na tunaposoma huku, tofauti kubwa sana. Yaani ufundishaji nacho, yani kilichopo wakati mwingine uelewa wa mwanafunzi inategemea na aina ya mwalimu
Mwalimu ameelewesha vipi? Naam.
anavyofafanua elimu.
Sasa
Almuhimu hakadha inshallah. Allah afanye pesa. Nyinyi dumuni na kusoma, mambo mengi yatabainika huko mbeleni. Mambo mengi. Naam. Tayib. Anasema raaitu Bilalan yuadhinu. Anasema Abu Juhaifa, nilimuona Bilali akiadhini. Wa atatabba'u fahu, na ninafuatisha mdomo wake. Yani si anaadhini hivi, nafuata mdomo wake na uangalia mdomo wake unavyokwenda. Atatabba'u fahu, na ufuata na ufuatisha mdomo wake na uangalia. Asema hahuna wa hahuna, huku na huku, mdomo wake na ufuata. Na akienda huku mdomo wake na mimi naufuata kuangalia. Akienda huku na ufuata kuangalia mdomo wake. Asema wa isbi'ahu fi udhunaihi, na vidole vyake viwili viko wapi? Hakusema isbi'ahu, sema isbi'ahu, vidole vyake viwili fi udhunaihi, sio fi udhunihi. Mtu afanya hivi Allahu akbar, Allah, yes, Allah, hiyo Allah nini hiyo?
Anabana kabisa sauti.
Hiyo Allahu akbar, Allah, hiyo Allah nini hiyo? Sema Allah, sio Allahu akbar Allah. Ya akhi.
Wale kigo kila kigo kaswida kaswida.
Sio pale peke yao. Ni Allah, sio Allah. Sio Allah. Sasa asema fi udhunaihi hivi. Unaona, alafu anageuka, atatabau fahu, anageuka hivi. Kwa akigeuka anafuatisha mdomo wake kule. Namuona kama hivi akigeuka vidole vyake. Wanachora anasema hii sunna hii ya kugeuka na kuweka vidole mpaka kipindi cha mikrofoni. Lakini katika sunna ambayo tumezembea zembea kidogo. Na tukiadhinu kwa sababu sinasikika nje. Waliosema swala lazima wanasema kipindi kile unajua ukiweka hivi, ukiingiza hivi vidole sikioni unapata echo. Asante. Yaani unaona kama ukiwa studio ukivaa ile mafoni yale unakuwa unajisikia fulani.
Unajisikia unayasikia vizuri.
Kule studio na kukupa ile ma headphone yale. Unaongea unajisikia kule unavyoongea wewe mwenyewe. Unakuwa kidogo una
Tusikize kidogo. Sisi tuko darasani na
Jamaa kasikia adhana nje asema tumsikize jamaa. Tusikize adhana huko. Katika makosa sio kusema hai, hakuna ghunna kwenye ya. Ya sio harfu ya ghunna. Ghunna ni mim na nuni. Hayya ala salah, hayya ala salah, sio hayya ala salah. Ya akhi, ye haina ghunna. Au katika lamu nasemaje?
Kwenye dhana haipo.
Kwenye adhana.
Lakini katika herufi.
Kwenye herufi ambazo hazina ghunna, ni lamu ina ghunna lakini sio ghunna, sio idhhar, sio idhhar ya ghunna. Ghunna sio idhhar. Wengine kwenye hayya ala salat, sio hayya ala salat, salah ta marbuta, sio ta maftuha. Hayya ala salat. Ya akhi, hebu acha maiki hiyo. Muda mwingine adhini. Kwa ile jamaa ana shida eh? Ha, salah. Naam, sio
Jafari Jaka.
Hiyo si mtu wa makamati.
Jaka anaadhini. Mwenyewe
Hiyo ni mtu wa makamati huyo. Mashallah, ajitahidi.
Yanga yule akitoa pale adhana pale, yaani unatamani asimalize aendelee.
Makamati. Lakini hiyo ndio hivyo, watu wengine ndio hivyo mazoea mazoea. Yaani mtu akichukua yani, na kweli hicho nazungumza, mtu atoa adhana ile magharibi, ile Ramadhani ile. Subhanallah, adhana karibia dakika 5 hadi 10. Adhana tu 5 hadi 10. Mtu atoa adhana tu, unakula, wamaliza. Yule pale unafuturu, unamaliza, jamaa hajamaliza kutoa adhana. Kwa hiyo ni watu wajirekebishe. Na subhanallah, mimi kama nilikuwa uwezo wangu, kama ningekuwa nafanya hivyo, ningefanya daura tu ya waadhini. Tunaona daura ya maimamu, tufanye daura ya waadhini. Shida iko wapi? Watu weke semina ya waadhini, watu wapate semina kwenye adhana tu basi. Lakini taambia anataka tufundishe adhana huyu, Na kwa sababu una ngozi hii, lakini ukivaa ngozi ukiwa na ngozi nyeupe umevaa kilemba na hagari hapa na joho hivi unanukia nukia, watakuja. Ili waje kushangaa tu wewe una ngozi nyeupe hivi. Hii ni dini jamani, nachukua kwa masomo masomo. Wal Ibn Majah waja'ala isba'aihi fi udhunayhi. Riwaya Ibn Majah asema akajalia vidole vyake kwenye masikio yake. Wali Abi Daud, na katika riwaya Abu Daud asema hivi, lawa unuqahu, akageuza shingo yake. Unuqahu, shingo yake, lamma balagha hayya ala sala, pindi alipofika hayya ala sala, yaminan wa shimalan, kulia na kushoto. Walam yastadir, na wala hakugeuka. Lam hakugeuka yeye, shingo lawa hayya ala sala, shingo ndio inageuka, sio kiwiliwili. Ni shingo ndio inageuka, sio kiwiliwili.
Mwenyezi Mungu ana hekima. Unatengeneza pia nani?
Shingo kufanya hivi.
Unanyosha.
Kuna watu wengine hawageuki. Ahsante. Wa aslu fi sahihaini. Wa an Abi Mahdhura radiyallahu anhu. Kwa nini tangu tumeanza kusoma ni Abdullah ibn Zaid, Bilali, Abu Mahdhura? Kwa nini hawa? Hawa ni waadhini, yule ndo aliyeota. Yaani inakuwa ni changamoto mubashara apokee sahaba mwingine ambaye sio muadhin, labda asimulie namna ya adhana, lakini sio kusema moja kwa moja. Ahsantum. Anna Nabii sallam a'jabahu sautuhu. Naona mtume alivutiwa na sauti yake Abu Mahdhura. Fa'allamahu al-adhana, akamfundisha adhana. Wallahu a'lam, kama nitakuwa sina kumbukumbu vizuri tasahihisha, lakini kumbukumbu inaongea sasa hivi kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba, na mnaponadi, na hii ndo aya ambayo inazungumzia adhana, aya mbili kwenye Qur'ani. Hii imezungumzia adhana kwenye swala za kawaida. Ya suratul Jumaa iko wazi, si ndio? Idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa, ile iko wazi, ni adhana siku ya hii, ni adhana swala nyingine. Wa idha nadaytum ila sala ittakhadhuha huzwa wa la'iba, mnaponadi swala wanaifanya ile adhana, ule wito ule wanaicheza shere, huzwa wa la'iba, na mchezo. Katika tafsiri imekuja alikuwa Abu Mahdhur, wallahu a'lam, yeye na wenzi wake masahaba walikuwa akiadhini pembeni, wao walikuwa kando wanawaigizia kwa kuwatania, kama tunavyosema hivi wanavyotuigiza, sema Allahu akbar, wanataniaga kwa mtaani kule, wanaswali Allahu akbar, si ndio vile? Kwa hiyo kina Abu Mahdhura na wenzie, wakati masahaba atoa adhana, baada ya kumaliza na yeye akainuka akatoa adhana, lakini kwa kuwabeza. Akatoa adhana nzuri kweli kweli, si Mwarabu, akatoa adhana imenyooka na sauti nzuri. Aliposilimu tu ndo ajabahu sautuhu, Mtume ilimvutia sauti yake Abu Mahdhura. Kwa hiyo akasilimu, alafu akapewa jukumu la kuadhini. Angalia mtu shekhe, mtu mweke kwenye position yake. Na hili napenda sana kuongea masuala ya position. Tena basi tukipata platform za kuongelea tutaongea mambo mengi sana. Katika moja ya kukosea position kwenye hata taasisi za Kiislamu, mimi nimesoma sheria, si ndio? Unanipa uweka hazina au uhasibu, taasisi inaenda kufa. Hii taasisi lazima ife, kwa sababu mimi sijasomea uhasibu, nimesomea sheria. Kwa nini uniweke sehemu ya uhasibu na sio nafasi yangu? Kwa nini uniweke usekretari na sijasomea usekretari? Kwa nini uniweke mimi ndio mtaaluma wa masomo yote ya dini na yasiyokuwa ya dini, na mimi sijasoma wa masomo mengine? Basi tu watu wengine tuliosoma elimu ya dini tuna ile kawaida ya kujimwambafai kwamba elimu tuliosoma ni elimu ya kiroho, kwa tunaweza tukakaa popote. Ya akhi, wewe hujasoma accountant, hujasoma chochote. Waachie watu ambao wamesomea masuala hayo ndio wasimame huko. Wewe kweli ni shekhe, simamia masuala ya kukusanya zaka. Hiyo zaka yenyewe pia atakuwa wewe umesomea, ujue na kusanya vipi. Tukikupa idara ya dawa, naam, ndio masuala yako huko. Lakini wewe umesoma shekhe, tukupe sehemu ya uhasibu, mhasibu, tukakuweke wewe, si mahesabu yatavurugika hapo. Masuala ya kugawa position, ku take position ni jambo muhimu sana kwenye asasi za Kiislamu, na mambo yakiegemezwa Kwa watu ambao sio stahiki lazima yaharibike. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru as-saa, jambo likitegemezwa kwa mtu ambaye si stahiki, subirini kiyama, lazima itaharibika. Kwa hiyo anasema hapa ajabahu sautuhu, ilimvutia mtume sauti yake. Fa'allamahu al-adhan, akamfundisha adhana. Na anasema al-Amir as-San'ani, wa fihi dilalatun ala annahu yustahabbu an yakuna sautu al-muadhdhin hasanan. Katika hadithi kuna dalili kwamba inapendeza sauti ya muadhini iwe nzuri, iwe nzuri. Nyie waadhini, wewe muadhini, wewe muadhini. Haya, anzeni sasa kula mayai, mle mayai, mlegeze hizo sauti. Mimi sijui anacholegeza sauti ni nini, chochote, lakini wewe anasema mayai, piga mayai mabichi, ulegeze sauti na mwache kunywa maji ya baridi. Yule muadhin wa Makka unamjua mzee, mpaka atembea na wheelchair sasa hivi yule mzee, mpaka leo ana miaka sijui 80 na sauti yake haijachuja. Zile takbira zaidi Allahu akbar, sio kijana yule, ni mzee mpaka hawezi kutembea, lakini sauti yake kaihifadhi, koo lake, hanjara yake iko safi. Anaepukana sukari sukari, vitu vya sukari sukari, zile juisi juisi, sijui nini, maji ya baridi yanaharibu koo, sauti. Kama ulivyozungumzia kwenye maji, ndio maana acha hadi apoe. Na anakunywa akishapoa. Kwa hiyo dalili kwamba anatakiwa sauti yake iwe nzuri. Wa an Jabir ibn Samura qala sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-eidain, nimeswali na mtume idi mbili, ghaira marratin, si mara moja, wala marratin, wala mara mbili, bighairi adhanin wala iqama, pasi na adhana wala kwa kwenye swala ya Eid hakuna adhana wala iqama. Wa nahwuhu fi al-muttafaq alayhi an Ibn Abbas, mfano hadithi imekuja katika muttafaqun alayhi kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Wa an Abi Qatada radhiallahu anhu fi al-hadith at-tawil, amesema imetoka kwa Abu Qatada kwenye hadithi ndefu, fi naumihi an as-salah, alipopitiliza kuswali, yani alipolala akapitwa na swala. Nama ani sala, yani amelala akapitwa na swala. Fi naumihi ani sala, katika kulala kwake na akapitwa na swala, anasema thumma adhana Bilalun, kisha kaadhini Bilali, fasalla an-nabii sallallahu alaihi wasallam, hii fi naumihim, so, fi naumihim, katika kupitiliza kwao, so yeye fasalla nabii sallam, akasali mtume kama kana yasna'u kulla yawmin, yani hii walikuwa kwa safari. Mtume sallam akaenda kidogo, akatembea mwendo mwingi sana usiku, wakafika mahala wakalala. Ilikuwa ni nizamu ya Bilali kulinda. Mtume akasema, ni nani ambaye atatuamsha swala hii, si tulale? Bilali akasema mimi hapa, nyinyi laleni, mimi nitawaamsha muda swala. Bilali akaegemea ngamia, akakaa hapa, Bilali kamegemea yule ngamia, akatulia hivi, kakaa, usingizi ukamchukua. Unajua ukilala umetembea safari alafu ukalala na 8 9 hivi, waliamshwa na miali ya jua tu. Mtume na wale jua ndo limewaamsha. Riwaya zinasema akaanza akaamka Umar, nani wakaamka watu wengine sio kwa Umar, akakaa mtume kalala. Hadithi yasema wa kana idha nama lam nuqidhhu fa innana la na'rif ma yuf'alu bihi fi nawmihi au kama qalu. Anasema mtume alikuwa akilala tumwamshe, kwa sababu hatujui anafanywa nini kwenye usingizi, hatumwamshi. Kwa kila anayeamka bwana mtume kalala, anakausha, anatulia kimya, asubiri mtume aamke mwenyewe. Sasa mpaka alipoamka Umar, yeye ndo alikuwa ndo chambo yani. Umar ndo akaenda akamkurupushwa mtume. Mtume, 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 mtume amka. Mtume anamwangalia Bilali, vipi shekhe, mbona hivyo? Sasa mtume bana, macho amenizidia, macho yalinzidia. Basi akasema haina neno, inukeni. Wakainuka, wakatembea, wakahama pale. Asema ile sehemu ilikuwa na sheitani. Kwa hiyo wakahama wakaenda sehemu nyingine, ndio Bilal akaambiwa adhini. Ndio hii maneno haya hapa kwa hadithi ya Abu Qatada. Bilal akaambiwa adhini, alivyoadhini mtume akawaswalisha, wakatoa adhana. Walahu an Jabir radhiallahu anhu anna Nabiy sallam ata al-Muzdalifa, mtume alikuja Muzdalifa, fasalla biha al-maghrib wal isha biadhanin wahidin wa iqamatayn. Muzdalifa sio unatakiwa uunge swala, ndio alipokuja Muzdalifa, inshallah Allah turuzuku haji sisi sote, ndio mtaenda mtaona maelezo, mtaelewa mkifika pale Muzdalifa. Ni sehemu ambapo mtu atakuwa alale. Ukishatoka kule usiku unaingia pale unasali maghrib na isha kwa kuzikusanya. Kwa mtume alisali maghrib na isha biadhanin wahid, kwa adhana hii Wa iqamatayn, na iqama mbili. Manake aliadhini mara moja akasali magharibi. Alipotaka kusali isha hakuadhini kwa ajili ya isha, la, akatoa iqama. Ndio maana sasa tukisali sisi hapa inakuwa ni adhana ya magharibi, alafu tunakimu tu, imethibiti. Unaona hadithi imethibiti. Hatufanyi hivyo kwa maana nini, imethibiti. Walahu عن ابن عمر رضي الله عنهما جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بإقامة واحدة. Amekusanya Mtume baina ya magharibi na isha kwa iqama moja. Wazada Abu Daud likulli salatin, amezidisha Abu Daud akisema kwa kila swala. Wa fi riwayatin lahu walam yunadi fi wahidatin minhuma, wala hakutoa adhana katika moja hizo nini swala mbili, katika moja hizo swala mbili. Wa an Ibn Umar wa Aisha radhiyallahu anhum qala, kutoka kwa Ibn Umar na kutoka kwa Aisha wamesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, na hii katika Ramadhani, inna Bilalan yuadhinu bilailin, hakika Bilali anaadhini usiku mwingi. Bilailin, usiku mwingi ndio Bilali anaadhini. Fakulu washrabu, kuleni na kunyweni. Yani mkisikia adhana ya Bilali kuleni na kunyweni. Hii ni adhana nini? Ya daku, ya kwanza ya daku ile. Kwa mkimsikia huyo Bilali endeleeni kuadhini. Nini, endeleeni kula. Hatta yunadi Ibn Ummi Maktum, mpaka anadi nani? Ibn Ummi Maktum. Ndio anamtaja Abu Shuraih, muadhin wa Mtume. Wa kana rajulan a'ma, alikuwa ni mtu kipofu, la yunadi, hanadi wala hadhini, hatta yuqala lahu asbahta asbahta, mpaka aambiwe umekucha umekucha, kumekucha kumekucha. Haya, tayari ushafika asubuhi, amka. Naambia ndo si haoni. Ona jamaa mmoja aliuliza, aliniletea shubha kidogo, akaambia jamaa wetu mmoja hivi tukawa tunasoma, alikuwa mcheshi mcheshi, anasema hivi hivi, shehe, kipofu anaota audio anaota video? Ushaelewa swali? Kipofu si haoni, hasa anapokuwa anaota kwenye ndoto, anaota audio au anaota video? Yaani anachokiona kipofu ni nini? Anaota sauti, maana si haoni. Ndoto maana yake ni picha, wakati mwingine anakuwa ni zile taswira ulizoziona mchana, yale matukio hayarudi kwenye ndoto. Sasa yeye anaona nini kwenye ndoto? Ha? Sasa anaona? Basi mpaka siku moja nikaenda sehemu moja inaitwa Maboza. Inaitwa la sio Maboza, inaitwa la haula wala quwwata illa billah. Kule Digoni kule. Mimi katika vijiji nikaenda kule, nikamkuta kipofu katika msikiti wa Africa Muslim Agency. Tulikuwa na project ya kuchimba kisima kule na Sheikh. Tukaenda nikamkuta, nikamuuliza hilo swali. Nikaona ngoja nimuulize wewe. Nikamwambia mzee, wewe kipofu unaotaje? Yani ndoto yako unaonaje? Akasema naona kama vivuli tu. Naona vivuli tu. Na kuna alaka kubwa baina ya ndoto na macho. Yaani kile unachokiona kwenye ndoto kina mahusiano na macho. Kwa sababu unaweza kaambia nimemwona mtu ana rangi nyeusi na wewe huoni. Yaani unamuotaje mtu ana rangi nyeusi na wewe huoni? Haiwezekani. Kwa sababu naona watu, ushakuona mwezi, unamuona mtu kwenye mwezi, ile mbara mwezi, ndio? Ndio naona kama masisira, nasema masisira. Unajua sisira, Sheikh Abdul? Wewe unajua sisira? Unajua sisira? Kama sio mtu wa Morogoro huwezi kujua sisira, Sheikh. Wewe unajua sisira? Ulijui? Nyinyi kwa sababu umri wenu mdogo. Sheikh unajua sisira? Wewe si mtu wa Morogoro. Abla. Sisira ni nini? Ha? Nini? Sisira ni nini? Sisira maana yake nini? Wewe Arafati, sisira maana yake nini? Ahsante. Kivuli. Hiki hapa ndo sisira hiki. Kivuli. Kwa sababu naona yale mavivuli. Hiyo ndio lugha hapa Morogoro, sisira. Taib.
Na yule kipofu ambaye alikuwa anaona.
Kwa hiyo ataona matukio yake ambayo alikuwa anaona kipindi hicho. Huyo anaitwa akm.
Huyu anajua rangi ya
Anajua rangi, anajua rangi ya kivuli, anajua rangi. Naam, ahsante. Wani
Mimi naamini
anaweza kaona pia.
Kwa sababu ndoto zilivyo. Wewe Muhammad unaweza ukaota ndoto ya kitu ambacho wewe ulikiona ukiwa darasa la kwanza au la pili.
Sahihi. Ni kweli. Kwa Allah hashindi kumpa rangi.
Unakuja kukiota uzeeni.
Na baada kuna matukio mengine yanatokea, jamani, ulimwengu wa ndoto ufuatilieni. Una maajabu. Hivyo shaka kujiuliza unasema, mimi nakaa hapa kama mwingine nasema, mbona hili tukio kama linajirudia? Shekutana nayo kitu.
Yaani kuna movement unaziona kama zishawahi kutokea, sasa hivi zinatokea tena. Mara nyingine unakuwa uliota au fikra ulikaa ukafikiria sana, ikaja ikatokea vile vile. Mbona hili tukio sio geni? Yaani yule alikaa pale pale, yule aliongea vile vile maneno haya haya. Yaani sio mageni. Mimi ngajua nitokea peke yangu, kumbe kila mtu anakutana nayo. Ngajua ni peke yangu binadamu, wengine sio binadamu. Fuatilia ulimwengu wa ndoto. Ukiwa na ndoto, jitahidi kudhibiti. Na wanasema ukitaka kujua ubongo wako unafanya kazi, angalia ukiota usiku, asubuhi ile ndoto unaikumbuka au haikumbuki. Hapo ndio unagundua memory yako ina nguvu kiasi gani. Ndoto nyingi zinaibwa na ibilisi. Shetani anaziiba. Ni ulimwengu mrefu, ni ulimwengu wa roho. Rejea kitabu inaitwa Ar-Ruh. Ar-Ruh Ibn al-Qayyim ameelezea ulimwengu wa roho unakuwaje. Haya, tuna hadithi ngapi mpaka kumaliza? Wewe unafikiri zingekuwa mbili ungesema nyingi hivyo hivyo. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tusimamie hapo inshallah. Darasa moja tutamalizia mlango wa adhana.